Habari za kitaifa. Watu watatu wakiwemo watoto wawili wamejeruhiwa na paa la kanisa mojawapo lililopo halmashauri ya wilaya ya Bariadi huko mkoani Simiyu baada ya paa la kanisa hilo kuanguka kutokana na mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ambayo imenyesha katika eneo hilo. Hii ni ripoti ya mwenzangu Anita kutoka Simiyu.
Wakazi hao ni Ibrahimu Yohana umri miaka 26, Dennis Anania umri miaka 9 na Yasini Salum miaka 8, wote wakazi wa mtaa wa Gitoya kata ya Marambo halmashauri ya mji wa Bariadi mkoani Simiyu.
Kabla ya tukio kwanza tulikuwa nje kabla ya mvua haijaanza kunyesha. Mvua ilipoanza kunyesha ndio tukaingia kujikinga huko kanisani. Tulikuwa watu kama sita hivi, watoto watano wote wa kiume na mimi nikiwemo. Baada ya mvua kuzidi, wale wengine wakaijua na wazazi wao, sisi tukabakia watatu humu kanisani. Ghafla tu tukaisikia jengo limeanguka na kutufunika miguuni wote, ila wale wengine wadogo walikuwa wamefunikwa zaidi. Ndipo nikachukua hatua nikaanza kuwasaidia kwanza wale wadogo, baadaye nikafuata na mimi. Baada ya kumaliza hapo, ndio tukachukua hatua ya kujiokoa kutoka nje ya jengo na kuelekea kwa majirani. Mvua ilikuwa ya upepo mkali, yani upepo wote ulikuwa unafunika humu kwenye jengo ndani. Mimi niliumia kichwani, kwenye bega na mgongo na kwenye mkono hapa na mguuni kidogo. Na mwingine alijeruhiwa maeneo hapo usoni na kichwani. Yule mwingine alipata majeraha madogo madogo kichwani, tukaenda hospitali tukatibiwa na baadaye tukaruhusiwa kurudi nyumbani.
Kanisa limedondoka, hatuna mahali pia pa kuabudia. Sasa wanahitaji kwa Watanzania kama walivyo na upendo na mshikamano, kanaomba kama msaada wa kusaidiwa hapa, patiwa hata maturubai au matenti.
Jamii imeshauriwa kuhakikisha inakarabati makazi ambayo inahitaji ukarabati.
Na kweli tumepata mvua, ni mibaraka, lakini imekuja na shida kama hizo. Kwa wale ambao wanaona kwa kipindi sasa kama hiki ambacho kimeanza sasa cha mvua inakuja kwa kasi, nyumba ambazo zimekuwa ni za muda mrefu na zinahitaji kukarabatiwa, waone sasa kwamba kuna uhitaji wa kuanza kukarabati nyumba zao.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu limethibitisha kutokea kwa majeruhi ikiwa ni sambamba na baadhi ya makazi kuezuliwa.
Kuu ilipofika ilikuta majeruhi hao wote wameshapelekwa hospitali ya Somanda kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Hatujapata idadi rasmi, ila kuna baadhi ya nyumba unakuta nyumba nyingine paa moja limeondoka, nyingine unakuta paa zima. Kwa hiyo bado hatujapata ile idadi halisi, yani takwimu halisi kwamba ni nyumba ngapi zimezuliwa na upepo.
Kutoka mkoani Simiyu, Anita Balingilaki wa EATV.
Naam, tunatoa pole kwa wenzetu ambao wamepata changamoto hiyo. Nilikwambia nitakuwa nasoma maoni yenu.